Tunapata nafasi nyingine tena ya kujifunza, na nichukue nafasi hii kukukaribisha kwenye session hii, kwenye kipindi hiki ambacho tutajifunza. Na kabla hatujasema na kuleta kitu gani ambacho tunajifunza, tupate nafasi ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya kile ambacho amekifanya. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya uaminifu wa jina lako. Asante kwa kukubali watoto wako tukajifunza. Asante kwa namna ambayo umetusaidia. Asante kwa namna ambayo umetuwezesha. Karibu katikati yetu, fungua akili zetu, fungua fahamu zetu, fungua macho yetu ya ndani tukapate kuelewa kile ambacho umekusudia tukielewe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunakushukuru. Amen. Ndugu mtazamaji unayetufuatilia, tunatamani tujifunze vitu vikubwa viwili kwa siku yetu ya leo. Kitu cha kwanza tujifunze msamaha wa Mungu, alafu tukiulinganisha na msamaha wa wanadamu. Msamaha wa Mungu tukiulinganisha na msamaha wa wanadamu. Kabla sijaenda kwenye kiini cha somo letu, niwe na utangulizi mfupi. Kuna mafundisho mengi ya msamaha, lakini sio yote yana uhusiano na msamaha wa Mungu. Kuna mafundisho mengi ambayo yanaweza yakafundisha habari ya msamaha, lakini sio mafundisho yote yanaweza yakafundisha msamaha wa Mungu kwa 100%. Kwa hiyo ni vizuri sana mtu au mwamini akawa anajua aina tofauti za misamaha, akawa anaufahamu msamaha wa Mungu, akawa anafahamu msamaha wa wanadamu. Hiyo ina uwezo wa kumsaidia kwa 100% kujua namna ambayo anatakiwa atembee katika msamaha wa Mungu, kuonyesha watu namna msamaha wa Mungu ulivyo na namna msamaha wa wanadamu ambavyo unafanya. Nitatoa tafsiri kadhaa. Tafsiri ya kwanza, tukiangalia kwenye dunia, dunia inatuambia kwamba samehe ili uwe na amani. Hiyo ni namna ya dunia. Lakini tukija kwenye msamaha wa Mungu, Mungu anasema samehe kama Kristo alivyotusamehe. Kwa hiyo pattern au mfumo wa kusamehe wa wanadamu unategemea dunia, na pattern ya kusamehe ya Mungu inategemea kile Kristo ambacho amekifanya. Kwa hiyo kwenye somo letu hili tutauangalia sana msamaha wa Mungu, ili tukiuona msamaha wa Mungu itupe guarantee, itupe pattern ya kufuata namna ambavyo Mungu alifanya na sisi namna ambavyo tunatakiwa tufanye. Dunia pia inasema msamehe mtu ili kumpalia makaa. Msamehe mtu ili mabaya atakapomkuta uwe na sehemu ya kujisifia au uwe na sehemu ya kutamba kwamba nilikusamehe lakini Mungu amekuonyesha. No, nitakufundisha msamaha wa Mungu, namna Mungu anavyosamehe ili upate pattern hiyo. Mungu anasema samehane mkichukuliana kama Kristo alivyowasamehe. Kwenye mifano hiyo utagundua kuwa fundisho la kidunia linatufundisha kusamehe kwa kutegemea nguvu zetu, lakini kwenye mifano ya Mungu inatufundisha kwamba nguvu ya kusamehe inapatikana kwa Mungu mwenyewe. Mungu anatupa ndani yetu nguvu ya kusamehe. Naweza nikasema kwa mfano mdogo, kuna vitu dunia ikitufanyia hakuna namna tunaweza tukasamehe. Unaweza ukasikia kauli inasema nimekusamehe lakini sitakusahau. Maana yake hapo hakuna msamaha. Kila muda mtu akikumbuka anakumbuka lile kovu lilomfanyia. Kwa hiyo kiuhalisia hajakusamehe. Nitakuonyesha Mungu alivyokusamehe, alikusamehe katika kiwango gani ambacho wewe inabidi kwa kiwango hicho hicho uwe na uwezo wa kuwasamehe watu wengine. Tunaanza kwa kusoma kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 31 mpaka mstari wa 32. Maandiko matakatifu katika Efeso 4:31 mpaka 32 yanasema hivi. 31, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. 32, tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasamehane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe. Kuna neno kama. Kwa hiyo mwamini anafuata pattern, mwamini anafollow, anafuata mfuatano ambao Kristo aliufanya, ndipo naye anapata gati ya kuwasamehe watu waliomkosea. Kwenye mistari hiyo kuna neno kama, narudia tena. Kwa hiyo mtindo wa mwamini wa kusamehe uko ndani ya Kristo, hautoi sehemu nyingine yoyote. Hakuna namna anaweza akaenda kuchota duniani, hakuna namna anaweza akaenda kuchota kwenye fundisho lolote alilowahi kufundishwa, isipokuwa kama hilo fundisho linamreflect Kristo. Nitajitahidi sana nikuonyeshe hivyo. Kwenye Efeso 5:1 mpaka 2, tumetoka Efeso 4:31 mpaka 32, tunaenda Waefeso 5:1 mpaka 2. Anasema hivyo, mfuateni Mungu Kama watoto wanaopendwa, kama watoto wapendwao. Amerudia neno kama. 4 ameweka neno kama, 5 anatuwekea neno kama. Nitakwambia hiyo kama inamaanisha kitu gani. Haijakaa pale kama pambo, ina gati, ina ujumbe ambao inatakiwa tuufuate. Anasema mkaenende katika upendo kama Kristo. Kama nyingine tena imeongezeka hapa. Hizo kama ninazitaja kwa msisitizo ili kukupa gati ya kule tunakokwenda. Naye aliwapenda ninyi tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kwa harufu ya manukato. Tumeona sura ya 4 ya kitabu cha Waefeso kuna neno kama, na hapa kwenye sura ya 5 kuna neno kama. Kwa hiyo mtindo tunaoenda kuufuata, staili tunayoenda kuifanya, staili ya kusamehe tunaikuta wapi? Tunaikuta katika Yesu Kristo. Hebu nikuonyeshe mifano michache kibiblia ambayo inaonyesha namna Yesu alivyosamehe, ambayo inatupa gati ya sisi kwenda kusamehe. Ukisoma kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 36 mpaka mstari wa 48. Luka Mtakatifu sura ya 7 36 mpaka 48. Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba yake yule Farisayo akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule alikuwa mwenye dhambi. Alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya malimali yenye marihamu. Akasimama nyuma karibu na miguu yake, akalia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipangusha kwa nywele za kichwa chake, akaibusubusu miguu yake na kuipaka mariamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyo kama angekuwa nabii angemtambua mwanamke. Naweka doti hapo. Yesu amekaribishwa na Farisayo nyumbani kwa Farisayo, ameenda kula chakula. Akaja mwanamke ambaye alikuwa ni mwenye dhambi, maandiko yananiambia. Alafu yule mwanamke alifika kwenye miguu ya Yesu akaanza kudondosha machozi, yale machozi yakawa yanapangusa miguu ya Yesu. Yule Farisayo, ukiambiwa Farisayo maana yake huyu alikuwa ni mwalimu wa sheria, anayejua sheria, anajua mambo ya kwamba usizini, usiibe, usimsemee jirani yako uongo. Sheria zote zile amezishika kwenye ufahamu wake. Akasema kama huyu Yesu angekuwa ni nabii, angejua mwanamke amshikae ni mwanamke mwenye dhambi. Kwa hiyo kwenye sheria Farisayo alitegemea Yesu aliakti kama sheria inavyotaka. Maana yake inamwambia mwenye dhambi, no, usimguse, huyu ni mtakatifu. Lakini Yesu alifanya kitu gani? 40. Yesu akajibu akamwambia, Simoni, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amuia dinari 500 na wa pili dinari 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote. Tunajifunza habari ya msamaha. Yesu anamwambia hawa watu wawili walikuwa wanadaiwa. Mmoja anadaiwa dinari 500 na wa pili anadaiwa dinari 50. Wakawa hawana uwezo wa kuzirudisha zile dinari ambazo zilikuwa katika mfumo wa pesa. Na walipokuwa hawana hizo dinari akawasamehe. Alafu swali la Yesu linakuja, je, kati ya hao wawili nani atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki, umeamua vema. Yesu akamgeukia mwanamke akamwambia, Simoni, wamuona huyu mwanamke? Niliingia nyumbani kwako hukunipa maji kwa miguu yangu, hali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu kwa kuipangusha nywele zangu. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu, hakuniacha kunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marihamu. Kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zako. Huyu ni mkosaji. Yesu anajaribu kutuonyesha, kutufungulia mlango kwamba ukisamehewa pakubwa unapenda pakubwa. Kwa mbele za Mungu msamaha ni character, msamaha ni tabia, msamaha ni moja kati ya sifa alionayo Mungu. Ukienda mezani kwa Mungu, msamaha hatafuti, it is already given, umeshatolewa. It has already given, uko kwenye ile meza yake. Ndio maana tukisoma maandiko mengine anasema hivi kwenye Luka anasema kwamba mbele za Mungu msamaha ni vazi ambalo amelivaa. Haendi kutafuta, haendi kuuliza mtu kwamba nikusamehe kwa tabia gani, nikusamehe kwa kiwango gani. Mwandishi wa Zaburi kwenye Zaburi 103 anaandika, anasema hivi, E Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Lakini mbele zako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Neno uogopwe kwenye version za Kiingereza na version zingine za Biblia za asili imewekwa neno ili wewe uheshimiwe. Kwa mbele za Mungu kuna msamaha kama gati ya kumheshimu Mungu. Kwa Mungu anapotaka atusamee, lengo lake ni kutengeneza nafasi ya sisi kumheshimu, sio kumwogopa namna ya kumkimbia, lakini ni kumkaribia katika namna ya kuheshimiwa. Kwa msamaha wa Mungu una open, unafungua macho yetu, tunapata kuona kiwango ambacho Mungu ametusamehe. Sehemu zile ambazo wanadamu wasingeweza kusamehe, Mungu anatufundisha sisi kusamehe. Anasema huyu mtu ukimsamehe unamtengenezea gati ya kukupenda zaidi. Anasema aliyesamehewa vingi atavipenda vingi, atapenda kwa ukubwa. Aliyesamehewa kidogo atapenda kwa udogo. Kwa tukijifunza kusamehe, kumbuka nazungumzia msamaha wa Mungu, sio msamaha wa wanadamu. Msamaha wa wanadamu una kikomo. Anaweza akakusamehe leo, anaweza akakusamehe kesho, akichoka anasema nimekuchoka. Lakini msamaha wa Mungu ukizalishwa ndani yetu unatupa gati ya kutokuchoka. Nitakuonyesha mifano mingine mingi kibiblia utakapokuwa unaona, je, wanafunzi wa Yesu walipokaa na Yesu akifundisha ile habari ya msamaha, je, walielewa? Walielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mwingine kwenye maelezo yale niliyoyatoa tunapata vitu vikubwa viwili. Aliyesamehewa kidogo atapenda kidogo, aliyesamehewa sana atapenda sana. Kwa hiyo Mungu anatusamehe sana ili tumpende sana. Usisahau hilo. Mfano wa pili tunaupata kwenye Luka 23 mstari wa 34. Luka 23 mstari wa 34. Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Wakagawana mavazi yake wakayapigia kura. Ni scenario ambayo unaweza ukawa unaijua. Yesu akiwa anasulubiwa msalabani, ameangikwa kwa ajili ya dhambi za wanadamu, amewekwa msalabani, amevuliwa nguo. Maombi yake akiwa anasali, akiwa anaomba, imebaki dakika kadhaa kate roho, anasema Baba, uwasamehe hawajui walitendalo. Anapigwa, anatemewa mate. Angekuwa ni mwanadamu wa sasa anatemewa mate, angetoa maneno ya laana, angetoa maneno ya shombo, angesema Mungu wakatekate hawa, Mungu waue hawa. Lakini Yesu akiwa yuko cool, yuko calm, yuko collected, anasema Baba, uwasamehe kwa sababu hawalijui walitendalo. Huyu ni mtu ambaye anaujua msamaha wa Mungu. Huyu ni mtu ambaye amekomaa katika msamaha wa Mungu. Anaujua kiasi kwamba anajua kwamba ninajua, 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 ninajua kwamba ndani ya msamaha kuna nguvu. Swala la kusamehe, ndugu zangu, sio swala la hisia. Sio swala kwamba nimelala nimeamka na hisi I need to forgive you. No, ni swala ambalo linatakiwa likae kwenye ufahamu wa mwamini kama chakula, likae kwenye ufahamu wa mwamini kama kitu cha daily basic needs, kitu ambacho anahitaji kila siku, ndio swala la msamaha. Lakini Yesu akiwa msalabani anaomba maombi hayo. It was so powerful. Mtu amekukosea, mtu anatamani akuue, mtu amekuangika kwenye msalaba. Kwenye sheria za Wayahudi kuangikwa msalabani ilikuwa ni laana. Kwa Yesu akiwa amewekwa msalabani alikuwa yupo katika laana, amechukua laana ya ulimwengu. Alitakiwa apigwe mpaka afe, lakini maombi yake anasema Mungu wasamee, hawalijui walitendalo. Pateni hiyo hiyo wanafunzi wake wanafuata. Pateni hiyo hiyo, mwitikio huo huo. Unaenda kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume 7:59 mpaka 60. Matendo ya Mitume 7:59 mpaka 60. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema haya akalala. Tumeona Yesu anasema wasamee. Tunaona Stefano anapigwa na mawe akiwa anawaambia habari za wokovu. Wayahudi wanamgeukia, Mafarisayo wanamgeukia, wanampiga. Maana yake ningesema Stefano alibondwa, sio kwamba tu alipigwa, alibondwa akiwa anakata roho, anapiga magoti, anasema Baba, kwa sauti kuu anasema Baba, usiwahesabie dhambi hii. How can it be okay? How can it be well? Ni kwa sababu ndani ya moyo wake Anaona msamaha ni kitu bora kuliko kitu kingine chochote. Anaona msamaha ni kitu bora kuliko kitu kingine chochote. Anapigwa, anasema Mungu asamehe. Anadhalilishwa, anasema Mungu asamehe. Anateswa, anasema Mungu asamehe, usiwahesabie kuwa na hatia. Wakati Stefano anafanyiwa haya yote, Sauli alikuwa anashuhudia. Ndani ya Sauli kuna kitu kipya kiliibuka baada ya kuona hawa watu wanaoteseka, huu msamaha wanaotoa, hawa watu wameandaliwa kiwango gani? Hawa watu wako ready kiwango gani? Huyu ni mwanafunzi wa Paulo, huyo Stefano. Kitu gani kitakufanya usamehe na kitu gani kitakufanya usisamehe? Kitu gani kinaweza kukufanya usiwe na uwezo wa kusamehe vizuri? Ili uwe na uwezo wa kusamehe vizuri, ni lazima msamaha wa Mungu uzaliwe ndani yako. Ni lazima ujifunze msamaha wa Mungu. Hapa sijaanza kuzungumzia msamaha wa wanadamu. Hapa nazungumzia tu msamaha wa Mungu. Msamaha wa Mungu ndani yetu. Ningeanza kutouch, ningeanza kugusa msamaha wa wanadamu, kuna namna ungekuwa unatuwekea gati. Mwanadamu anakuambia mpaka nikusamehe lazima uniombe msamaha, lazima uniambie labda leo nitakununulia zawadi fulani ndipo naweza nikakusamehe. Lakini Mungu ndani yake anatusamehe kabla hatujauomba huo msamaha. Kusamehe ni nguvu. Narudia tena, uwezo wa kusamehe unaonyesha nguvu alionayo yule anayesamehe. Wakati yule aliyekukwaza, wakati yule aliyekutendea mabaya, wakati yule aliyekutendea mambo mengi ambayo hayakuwa mazuri, anategemea unge revenge, ungerudisha kisasi, lakini unamwambia nimekusamehe na wala sikumbuki tena, nimekusamehe na wala sikumbuki tena, nimesahau yale uliyoyafanya. Baada ya kuona hizo scenario mbili za msamaha, nataka nikuambie, je, Mungu anasamehe namna gani? Tumeshaona nguvu ya msamaha, tumeshaona vitu vingi vilivyoko ndani ya msamaha. Tuangalie Mungu anasamehe kwa namna gani. Kwenye Waebrania 8 mstari wa 10 mpaka wa 12 unasema kitu kimoja. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao na wao watakuwa watu wangu. Nao hawatafundisha kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema, mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo na hata mkubwa, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Haya ni maneno sio ya kwangu, ni Mungu mwenyewe anasema kwenye Waebrania, anasema na dhambi zao sitazikumbuka tena. Namna pekee ambayo Mungu anatusamehe, anatusamehe katika namna ambayo hawezi akakumbuka. Haimaanishi kwamba Mungu ana ugonjwa wa kusahau. Nikisema Mungu anatusamehe na hata anasahau, simaanishi kwamba Mungu ana ugonjwa wa kusahau. Namaanisha kwamba Mungu anaposema anasamehe na akumbuki, anaonyesha moja ya tabia kubwa aliyokuwa nayo. Hiyo ni tabia yake halisi. Zaburi 130 mstari wa 3 mpaka wa 4. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, e Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Kwenye mistari hiyo kunaonyesha kuwa Mungu hahesabu makosa. Ndiyo, narudia tena, Mungu hahesabu makosa. Mungu sio mtu, Mungu sio wewe. Wewe ungekuwa na uwezo wa kuhesabu, lakini Mungu mwenyewe anasema mimi sihesabu makosa. Na anasema kama Mungu angehesabu maovu yetu, hakuna mtu angepona. Yule padri unayemjua, yule mchungaji unayemjua, yule askofu wa maaskofu unayemjua, yule mpakwa mafuta anayegawa mafuta unayemjua, kama Mungu angekuwa anahesabu kukosa, hata yule angejikuta yuko kwenye mtego. Hata yule angejikuta amekosea mbele za Mungu. Lakini kwa kuwa Mungu hahesabu makosa, kwa kuwa Mungu hana namna anaweza akahesabu makosa yetu, anajikuta wote ametuwekea gati ya kutohesabiwa makosa hayo. Anajikuta wote ametuwekea kiwango cha kutokuhesabiwa makosa hayo. Kwenye huo mstari nimewaambia kwamba neno uogopo lina maana ili wewe uheshimiwe, ili wewe uheshimiwe. Hivyo kwenye meza ya Mungu msamaha ni given. Msamaha ni kitu ambacho kinatolewa. Mwandishi anasema msamaha kwa Mungu ni God's own forgiveness. Mungu anamiliki msamaha. Mungu anamiliki msamaha, haendi kutafuta msamaha.
Ndio maana ukienda kwenye Isaya 43:25 inasema, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Kwa Mungu tukikosea akitusamehe, maana yake hakumbuki kama tumewahi kosea. Maana yake he count us as we are, we not deal it again with that sin. Hakumbuki dhambi zetu kwamba tumewahi kosea, ilikuwa juzi, ilikuwa jana, ni kitu ambacho yeye hakikumbuki. Ndo maana ukienda mbali sana anasema I shall remember their sin no more. I shall remember their sin no more. Hii lazima ikae kwenye ufahamu wetu kiasi cha kwamba hakuna cha kututoa katika Kristo. Hakuna kitu kinaweza kikatutoa kwenye kile ambacho Kristo amekifanya. Hakuna. Hakuna. Kwenye msamaha wa Mungu tunaupokea. Kwenye msamaha wa Mungu sio kitu cha kusema Mungu nahisi leo nimekukosea, nahisi leo nina hamu fulani fulani ya kukosea, lakini ni kitu ambacho kipo kwa mbele za Mungu. Hapo ni msamaha wa Mungu ukilinganishwa na msamaha wa wanadamu. Kwa anasema mfuateni Mungu kama watu mnaopendwa, maana yake mtende, mfanye kama kile Kristo alichokifanya, iwe ni kwenye kusamehe, iwe ni kwenye kuchukuliana, iwe ni kwenye hali ya kuendana na wale watu ambao kikawaida usingeweza kwenda nao. Inabidi ujue kabisa kwamba Mungu aliwasamehe, nao pia unapaswa uwasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii inagawa guts ya kujua wakati Mungu anatuokoa alitupa assurance ya wokovu. Alitupa assurance ya wokovu. Unaposoma habari za wokovu, kabla ya kuangalia wokovu lazima uangalie nguvu alionayo anayeokoa. Ni sawasawa niseme hivi, nimekuweka juu ya gorofa, nimekuweka gorofani, alafu nikamweka chini mtu wa kukudaka. Nikasema nitakurusha kwenye gorofa hii, alafu yule aliyeko chini atakudaka. Kabla ya kuangalia urefu wa gorofa, utaangalia nguvu aliyenayo yule niliyemweka chini. Je, ana uwezo wa kukudaka usifike kwenye sakafu, usifike chini ya ardhi ukaumia? Kwa nguvu ya kuokoa iko ndani ya yule anayeokoa. Narudia tena, nguvu ya kuokoa iko kwa yule anayeokoa na ubora wa sadaka aliyoitoa ili aokoe. Na kitu kingine ni nguvu ya agano lake. Vitu vikubwa vitatu katika wokovu ambavyo vinatupa garantia ya msamaha tuliosoma pale juu tulipotoka: nguvu ya Mwokozi, nguvu ya agano, ubora wa dhabihu iliyotolewa. Yohana anaandika kwenye Yohana 10:28 mpaka 29. Anasema, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba. Kwenye hiyo mistari ukienda kuichukua kwenye Biblia ya asili ya Kigiriki au ukaenda kuiangalia Biblia ya Kiebrania, neno kamwe limewekewa msisitizo wenye neva mbili. Neno kamwe limewekewa neva mbili ambazo zinamaanisha hivi. Neva ya kwanza inamaanisha by any means, kwa namna yoyote. Neva ya pili inamaanisha at any time, kwa muda wowote. Maana yake Mungu akitupa msamaha, Mungu akitupa wokovu, hakuna namna tunaweza tukaupoteza. By any time, by any means, kwa namna yoyote, kwa muda wowote, hatuwezi tukaupoteza ule wokovu, hatuwezi tukaupoteza ule msamaha. Maana yake ndani ya huo uzima tunaopewa hakuna namna unaweza ukapoteza, sio kwa muda wowote. Na tena akasema wala hakuna mtu atakayewanyang'anya, wala hakuna kitu kinaweza kikawanyang'anya wale watu walioko ndani ya Mungu kikawatoa kwenda nje ya Mungu. Anasema by any means. Kwa hiyo mwamini hawezi kupokonyeka, na ndo maana ubora wa agano hilo umefanyika pia katika Ibrania 1:4. Anasema amefanyika bora kupita malaika kwa kadri ya jina alilolilisi lilivyo tukufu kuliko lao, maana mwana ni mkuu kuliko malaika. Kwa Mungu alipokuwa anatafuta namna ya kutuokoa, alitoa sadaka iliyokuwa bora kuliko sadaka zote. Mungu alipokuwa anataka atuokoe, hakwenda kutafuta kitu chenye thamani ndogo, alienda kutafuta kitu chenye thamani kubwa. Kwa kujua hivyo, inatupa msisitizo.
Kwa kufika hapo, unaweza ukatufuatilia kwenye platform zetu za mitandao ya kijamii kwa jina la God Kingdom Ministry on the Earth, na mitandao yote tunapatikana kwa jina hilo. Mungu akubariki. Tutakuwa na session nyingine wakati mwingine unaokuja. Mungu abariki neno lake. Amina.